أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, mwanadamu katika maisha yake huwa anaenda kupata misukosuko au vile vile akawa na furaha kwa jambo ambalo kwamba analitarajia. Na mara nyingine mwanadamu katika maisha yake huwa anatarajia jambo ambalo kwamba yeye amelipanga, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio akaja akalipangua jambo kama lile. Hasatan katika mzunguko wa maisha ya mwanadamu atakapokuwa ako na shughuli zake au akiwa yeye amekuwa katika marhala ambayo kwamba amebulugh, amebalighi, mwanadamu kama yule huwa kuna mipangilio ya maisha yake ambayo kwamba yeye ameyaweka, na namna anavyoishi anayopatia fursa akili ile kusoma kwa mambo ambayo kwamba watu wameyapita. Atakuwa anatumia akili ile kusoma kwa mambo ambayo kwamba watu wanaoyatenda, na vile vile kuwa na harakatul mustakbal, akawa na future view ambayo kwamba atakuwa ni target aliyoiweka katika maisha yake. Lakini mwanadamu kama huyu vile vile huwa anaenda kuwa na maradhi makubwa ya kutokuwa na malengo na najaha katika maisha yake, na maradhi haya ndio yanasababisha mwanadamu kutofaulu katika maisha yake, mwanadamu kutofikia malengo yake, mwanadamu kutofuata kanuni au principle alizoziweka katika maisha yake. Na jambo hili ni jambo ambalo kwamba linaita istislam, jambo la kukata tamaa kwa mwanadamu, jambo la kukatika kwa yale mipangilio aliyoyaweka baada ya kuwa mipangilio ile hayakuwa target alizoziweka katika maisha yake. Mwanadamu kama yule akawa ni mwenye kukata tamaa kwa malengo ambayo kwamba ameyaweka. In kunta tusari'u hatta la tastaslim, mwanadamu akiwa yeye anapambana kiasi ya kwamba asije kukata tamaa katika maisha yake. Famin almarji'i annaka wajahta alkathira min altahadiyat wa dhiq almaisha, huyu mwanadamu itaonyesha kuwa ameenda kupata misukosuko mikubwa katika maisha yake na dhiki na balaa ambazo kwamba mwanadamu kama yule hakuenda kukatika tamaa kwa shida ambazo kwamba zimemsibu. La'allak kad sama'at min at-tahaddiyat min al-ashkhas alladhina yukhbirunak, mara nyingine inawezekana mwanadamu huyu ikawa ako na watu ambao kwamba wanamwedhea, wanampatia habari ambazo kwamba habari zile zitakuwa ni katika maarifatu tariqatul hifadh ala al-fakhri binafsika liannaka la zalat tuhawi. Hapa ndo itakuonesha huyu mwanadamu mbali ya misukosuko ako nayo, mbali na shida ambazo kwamba zimemkabili, Mwanadamu kama huyu na hakati tamaa, ni lazima kwanza ajifakhirishe kwa nafsi yake, aipatie congratulation hii nafsi, kwa sababu bado anapambana. Lidhalik, kwa jambo hilo ndio nikaiita mwanadamu ambaye kwamba hakati tamaa katika maisha yake ni mwanadamu ambaye kwamba ako na malengo ya mbali. Lakini huyu ambaye kwamba anakata tamaa, mbali ya kuwa yeye anakuwa tayari kwenda kuyafanikisha yale ambayo kwamba ameyaweka, kukata tamaa ile akakosa malengo yake, wakati hajui litakalokuwa halifanyiki jana laweza likafanyika leo, ikiwa haliwezi kufanyika leo laweza likafanyika kesho, mbali na matoka yako ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anapanga na matoka yake ni mazuri zaidi kuliko yetu. Wakati mimi na wewe tunapanga, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mpangaji zaidi. Lidhalik, kwa jambo hilo, kaifiyatu adamu istislamu abada, ni vipi mwanadamu atakuwa atatoka na ugonjwa wa kukata tamaa katika maisha yake? Itakuwa ugonjwa analolifanya kwa jambo lake hawi tayari kukatika tamaa. Kuna turuku ambazo kwamba mwanadamu ni lazima azifuate. Ndio aya yangu niliyoitanguliza katika suratu Yusuf. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya baniya idhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, ewe mwanangu, nenda ukamtafute Yusuf na ndugu yake. Kwa jambo gani? Wala tayasu min rauhillah, wakati ikiwa unamtafuta Yusuf na ndugu yake, hakikisha hutokata tamaa, hakikisha hutokuwa ni mwenye kukata tamaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pambana. Kwa sababu gani? Innahu la yayasu min rauhillah, hakuna yule ambaye kwamba anakata tamaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa alqaumul kafirun, hao ni wale ambao kwamba walikufuru peke yake. Kwa hivyo Yusuf alipopotea na ndugu zake, wakaambia waende wakamtafute, mbali ya kuwa wamtafute, ikatanguliza kauli ya kuwa la tayasu min rauhillah, kwanza uwe na moyo wa kuwa mimi nenda kufanya kazi fulani, mimi nafanya kitu fulani, mimi napambana kwa kitu fulani. Niweke azma katika mwili wako na katika moyo wako wa kuwa mimi nafanya hili jambo bila ya kukata tamaa, kwa sababu sifa ya wanaokata tamaa ni wale watu waliokufuru, makafiri. Kwa hivyo kama Muislamu aliyeamini ambaye kwamba anapiga vita kwa yule ambaye kwamba aliyekufuru, sifa ya kukata tamaa kwake ni sifa nyingine mbaya sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Na kukata tamaa, baadhi wa ulama wamesema inaingia katika shirki, kwa sababu mbali ya kuwa target zetu za mitihani, target zetu ambazo kwamba unaziona za masomo, za maisha, haya ni mambo mengine madogo ya ulimwenguni. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona mwanadamu anarudia kosa na kurudia kosa, lakini anayemkosea anamwambia la taqnatu min rahmati la, yani fanya makosa chungu mzima, uwe na makonteina ya madhambi, lakini usikate tamaa. Kwa hakika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni babun la yughlaq, ni mlango ambao kwamba haufungwi. Sasa vipi katika maisha yako? Waweka target zako za masomo, waweka target zako za maisha ya mustakbal ya mbeleni, alafu uje na maradhi ya kukata tamaa. Na maradhi haya ndio yanapelekea katika maisha ya mwanadamu alipotoka, kwa maisha ya mwanadamu aliko, Na vile vile kwa maisha ya mwanadamu yatakayokuja yanakuwa kinyume na matakwa yale ambayo kwamba anayotaka. Na kila siku ikiwa unaomba wewe kuwa ufanye kitu fulani, Mwenyezi Mungu akujalie hiko kitu, yastahili umshukuru Mwenyezi Mungu mara moja, kwa sababu ilikuwa ni matakwa yake ukipata hiko kitu. Mathalan, umetoka mwisho wa mwaka umeweka target ya kupata B+ katika grade yako, ukapata B+ ile ile ambayo kwamba ulikuwa unahitaji, ni umshukuru Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mara moja, kwa sababu ilikuwa ni matakwa yako. Lakini ukapata kwa ile grade ikaenda chini ya ile ambayo kwamba unataka, yastahili umshukuru Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mara mbili, kwa sababu sio matakwa yako, ni matakwa ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na matakwa ya Allah ni bora zaidi kuliko matakwa yako. Hapo ndio itakuwa ile kugive up mwanadamu katika maisha yake inakuwa ni shida, kila hatua anaelekea na dua. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, ni lazima gonjwa hili la kukata tamaa liondoke katika maisha yetu ili tufaulu hapa duniani na vile vile kesho akhera. Kunao kaifiyatu adamu alistislam abada. Mwanadamu atukue njia ambazo kwamba zitampelekea njia hizi asiwe ni mwenye kukata tamaa. Njia ya kwanza, tatwiri dhihniyatu marina. Tatwir dhihniyatu marina. Mwanadamu ni lazima awe na kitu develop, anajiendeleza. Ikiwa ako na maendeleo yale ambayo kwamba ameweka katika mawazo yake, kitu ambacho kwamba kitakuja marina mbele yake ya kukubalika, ya kukukata tamaa katika mambo aliyoweka. Mwanadamu kila siku anazindua mambo mapya katika akili yake, mawazo yake yanaweka maendeleo ambayo kwamba maendeleo yale ina reflect katika akili yake kwa mawazo yake ya kumpata yeye kuendelea, ya kumpata yeye kuwania, ya kumpata yeye kuwa na miono ya mbali. Hapa mwanadamu ndio atakuwa yeye jambo la kugive up kwake yeye katika maisha inakuwa ni kama pati ya maisha yake na sio kubwa au ovu ambalo kwamba limemsibu mwanadamu kama yule. Na ukitaka kuwa na muono wa mbali, wakati una create mambo katika akili yako na mawazo yako, ni lazima kwanza uwe na kitu inaitwa ij'al sulukuka aktharu ijabiyat. Akili yako tu ikiwa inataka maendeleo ya kukupelekesha mambo yanayokubalika, ni lazima kwanza uweko wewe unajalia matendo yako yawe yanakithirisha husnul ijabiyat, positively. Yani kazi yako wewe unakuwa sana kuweka suu dhani haiko, yani unafikiria mema tu mbele yako, huoni baya, macho yako hayafikiri mabaya katika maisha yako. Yani unajenga lililokuja ni zuri kuliko lililopita, yanayokuja mbele yangu yatakuwa mazuri kuliko yaliyopita. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyosema, kwa yale ambayo kwamba yatakuja ni yatakuwa bora zaidi kuliko yalo nini yaliyopita. Uwe na husnu dhann, ijabiyat, positively katika maisha yako, katika dhihni yako, kwa sababu ukiweka matendo yako, mwanadamu ni matendo, mwanadamu ni haraka ambayo kwamba haraka zile anazifanya kupitia reflect ya akili yake, itamwambia kuwa hili jambo ni zuri au hili jambo ni nini kibaya. Ndio pale utapata mara nyingi sisi kwa sisi tunawekeana suu dhann, yaani mwanadamu hakukusudia kukukosea, mwanadamu hakukusudia kukupiga, Wewe ukaweka kuwa amekusudia. Sasa hapa umejenga kwa akili yako kuwa tendo lililofanywa tayari ni tendo ambalo kwamba halioani na akili yangu, tayari utusheke kikwazo ambacho kwamba kikazo hiko kitakushusha hadhi, kitakugive up katika maisha yako. Na lao jambo lile lile kwa yule mtu ambaye kwamba amelifanya, ukalifungia macho ukasema huyu ni mwanadamu, kukosea kwake ndio maumbile yake, utakuwa wewe una adi kitu katika maisha yako, hupunguzi. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambao kwamba kitaweka tatwiri dhihnia marina, kuweka muono wa akili yako ya kuendelea, ni lazima uipatie matendo yako akthar ijabiyat, mambo ambayo kwamba ni ya kheri, mambo ambayo kwamba ni mazuri. Pili, taallum min akhtaik. Hapa ni muhimu sana mwanadamu ajiangalie nafsi yake, bali insanu ala nafsihi basira. Kila siku usiweke kidole hivi ukakiangalia kidole cha shahada, kiangalie ni kidole gani ambacho kwamba kimekutizama wewe. Ni lazima mwanadamu ajilaumu yeye nafsi yake kabla hajaumu mwingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haiwezekani kupata B+, haiwezekani kupata A+, ni mpaka uwe tayari kutaghyiri nufusukum, ubadilishe nafsi yako katika matendo yako, katika muono wako wa akhlaki na tabia ambazo kwamba unazifuatiliza zinazo reflect akili yako. Hapa ndio utapata kuwa huyu mwanadamu anajikosoa yeye nafsi yake kabla ya kukosoa wengine. Nuksan, uko na makosa wewe, ni mpungufu wewe, alkamalu lillah. Sasa unakuja peke yako faragha na kudurusu nafsi yako, wapi nilikosea, urekebishe. Hapa ndio utakuwa na kitu kinaitwa tatwir dhihniya marina. Tatu, baada ya kuwa mwanadamu amedurusu akili yake, amedurusu nafsi yake kwa makosa aliyoyafanya, taqabbalu taghyir, mabadiliko ndio yatakuja. Baada ya kuwa huyu mwanadamu amejiona amekosea wapi, mabadiliko yatafuatia, kwa sababu ameenda kujua ugonjwa alionao, tiba itakuwa nini? Itakuwa rahisi. Lakini umeenda hospitali wewe umesema mimi ni mgonjwa, wampatia daktari kazi nyingi, kwanza aanze kupima vipimo vingi zaidi ya kimoja, kwa sababu umesema mimi ni nani? Ni mgonjwa. Atapima malaria, atapima typhoid, ataenda wa corona. Ukishtuka wewe bwana, wewe una infection fulani tu kwa kichwa. Sasa umempa kazi nyingi, lakini umeenda pale ukamwambia daktari na umwana kichwa kuanzia na juzi, ushamwekea sahali katika maisha yake. Katika uchunguzi ushamfanya nini? Usahali, kwa sababu umeenda kumdokezea tatizo ambalo kwamba wewe ulikuwa nalo. Sasa baada ya kulijua tatizo, tiba yake huwa ni rahisi. Lakini kinyume chake, hujui tatizo lako, taghyiru nufusukum itakuwa shida. Vipi mwanadamu ako na ugonjwa na haujui ugonjwa wenyewe, alafu tumpatie dawa ya kuumwa na tumbo, tutamaliza zaidi, atakufa. Kwa hivyo baada ya kusoma nafsi yako, ni lazima mabadiliko yatapatikana. Mabadiliko yale yakipatikana tu, kum, simama sasa, bisa'i ala al-usuli ala al-ma'rifa, pambana sasa, fanya kazi, changamka wewe sasa kwa kupata maarifa ya kwa kumbe shida ilitokea na kitu fulani, ili usije tena ukakosa ukaruka haja ndogo ukaenda kuikanyaga haja kubwa, itakuwa ni tatizo kubwa. Sasa mwanadamu ushajua kosa lako ni lipi, ukapatikana mabadiliko, Sasa wewe mwanadamu inastahili ufanye kazi sasa, kwa mimi sitorudi tena nyuma, sito give up katika maisha yangu, nifanyie kazi ili niwe na maarifa, kwa sababu maarifa wal ilmu ni kitu farqu bainahuma. Kuwa na maarifa ya kitu na elimu nacho ni vitu viwili tofauti katika maisha, na ni baharu au ni maudhui kubwa. Nikiacha hapo, ila alafu hapa jua annahu sayakunu hunaka mazidu min alfursa linnajah daima. Utakapokuwa unapambana, unaanguka, unaamka, unaendelea tena, jua kuwa fursa ya mafanikio si mara moja, ni mara ngapi? Mara zaidi ya mbili. Kama si sasa, basi itakuwa ni sasa hivi. Ni mwanadamu ni lazima awe anazingatia kuwa fursa ya kufaulu katika maisha inakuja kwa sehemu tofauti, so ni lazima nipambane kwa kila njia. Njia hii imefeli, inazungua njia nyingine namna hiyo, kwa sababu hizo ndio haraka zinazopatikana katika maisha. Kama vile nguo unayoivaa, ukimaliza kuvaa baada ya wiki hauitupi hiyo nguo, unaenda kuifua kwa mara nyingine, inatakata, inarudi tena kama mwanzo. Unaivaa nini? Unaivaa tena. Tariki hiyo ni njia ambayo kwamba ya kuonesha kuwa kitu hata kikafeli aina gani kina uwezo cha kurudi tena mara nyingine, ili upate mafanikio ya malengo ambayo kwamba ulikuwa nayo. Mwisho katika tatwir dhihni marina, ittasim bimazidi min as-sabr. Kupambana kwako, kusoma kwako, kuwa na muono mzuri zaidi katika maisha yako, muondoko wa dasturi na vitendo na akhlaki ambayo uko nayo, ni lazima uziapply kwa kiungo kinachoitwa subra. Subra ndio kitu ambacho kwamba kitaweza kufanikisha yote. Pambana, lakini jua inna Allaha ma'as sabirin. Ukiwa na hiyo knowledge ya akili yako kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na yule ambaye kwamba atakuwa yeye ni mwenye kusubiri kwa yale dhiki anazozipata, kwa zile changamoto anazozikabili, huyu mwanadamu mwisho yake baada al-yusri baada al-usri yusra, kamba itafunguka baada ya kufunga. Kwa hivyo mwanadamu ya kwanza akiwa yeye anataka kuwa na adamu istislam, ni lazima awe na tatwir dhihni marina. Pili, at-taamul ma'a al-bala. Mwanadamu ako na misukosuko, changamoto. Changamoto zozote zinazokutokea ziweke ni kama katika pati ya maisha yako. Usiweke kuwa ni dhulma ya nafsi yako, usiweke kuwa ni kutengwa kwa jamii uliokuwa nayo. Weka maisha yoyote ya mwanadamu ni lazima ipatikane changamoto, na hizi changamoto zimeletwa kusudi katika huu ulimwengu ili apatikane imma shakira wa imma kafura. Lau ingelikuwa ulimwengu huu hauna changamoto, hii ingelikuwa ni pepo baada ya dunia. Lakini changamoto zimekuja kututenganisha, za kumwangalia yule ambaye kwamba atakuwa na taamul ala hadha albala bitarikatun ijabia, yule ambaye kwamba atakuwa anaamiliana na shida na changamoto kwa njia ambayo kwamba ni ya kulia, na yule ambaye kwamba taamul ala albala bitarikatun salbia, ama yule ataamiliana na balaa ambazo kwamba kwa njia ya kushoto. Huyu mwanadamu au Allah subhanahu wa ta'ala huwa anatutizama sisi wanadamu, na hapa utapata shida kubwa inapatikana. Mwanadamu anakuwa yeye anasapoti mtu kwa maslahi, anaungana na mtu kwa kitu fulani, wakati ile siku imepatikana na shida, inakuwa uzito wa wewe kuitatua, kwa sababu akili haijakuwa na kutaamalu ma'al bala.
Shida kwako ni shida, na shida kwako sio ibada. Ndio hapo utapata baadhi ya jamii changamoto zikiwatoka ndio wanazidi kuwa nini? Wa strong katika maisha yao. Na utawapata watu wengine kila changamoto akipata wanazidi kufanya nini? Kudidimia chini, kwa sababu hawakutaamalu ma'al bala. Changamoto kwako ni uhaba. Ndio siku moja ule jamaa alipoambiwa aingizwe gerezani kwa miaka 60, kifungo cha miaka 60. Akishtuka kifungo hiki na kufilia gerezani. Akaangalia njia ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kutoka katika hii gereza. Akaenda kuongea na komanda mkuu wa hiyo kambi. Akamwambia, bwana, kuna jambo nataka unisaidie kubwa. Mimi bwana nimefungwa kifungo cha miaka 60 na kufia hapa. Sasa una njia gani ya kunisaidia? Kwa sababu niko na pesa ambazo kwamba hazina hisabu, ambazo kwamba wewe uzazihesabu, nitakupatia hizo pesa. Bwana yule akampatia pesa zile, akamwambia hapa huwezi kutoka, lakini kwa sababu moja utatoka. Sababu gani? Waona kile chumba cha maiti, kulikuwa na mochari kule. Akaambia kule kuna masanduku kila aina. Kesho kutwa ukisikia sauti ya juu imelia, kimbia moja kwa moja kwenye kile chumba cha maiti, ingia kwa sanduku na ujifungie ndani. Utamkuta nani? Utamkuta maiti. Ukiingia pale ndani itafungiwa na ile maiti, utatoka mtaenda kuzikwa. Kama dakika 20, dakika 30 hivi nitakuja mimi nitakufufua, alafu utakuwa umetoka. Na hiyo ndio njia pekee yake. Jamaa akakubaliana nayo, akachukua kitita kile akampatia vizuri yule kamanda. Komanda akatulia, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu sauti ikalia kweli, ikilia yule jamaa akakimbilia pale katika chumba cha maiti, akaingia katika sanduku akajifungia. Jamaa wakaja wakapiga vyuma, wakaweka misumari ya ile sanduku vizuri, wakachukua wakalipeleka katika kaburi lile, ikazikwa. Jamaa anasikia kabisa, jamaa wanatia mchanga, wanaweka, tayari washanifikisha. Dakika 10, dakika 20, dakika 30, mbona huyu jamaa haji? Na tuliongea sisi kwa atakuja. Akaona yeye dakika zimeenda, akachukua ile maiti ambayo kwamba uko nayo, akasema hebu ngoja nimwangalie huyu maiti. Akimwangalia ni ule komanda aliyompatia zile pesa, kumbe ndio alikufa. Zile pesa ambazo kwamba alimpatia yule komanda, kumbe ilikuwa ni yeye siku yake ya kuzikwa, alikufa. Sasa pale akaanza kuwa na mshtuko kuwa nimekimbia miaka 60 wakati nitakuwa hai kwa watu, leo hapa nimezikwa wakati niko hai. Huyu mwanadamu hakutaamalu ma'al bala, ilikuwa matatizo kwake ni shida, lakini lao angelikuwa shida zile anazitambua ni kama pati ya maisha yake, ingewezekana kutolewa kabla ya miaka mingapi? Miaka 60. Mwisho, hafidhu ala quwwatik. Baada ya yote haya, ni lazima uwe na mwenye kuwathabiti katika uwezo ambao kwamba uko nao. Uko na uwezo wa kitu fulani, ni lazima upambane nacho vizuri, ukifanye kwa wakati wake. Uko na uwezo wa kitu fulani, ni lazima upambane nacho na ukifanye kwa wakati wake, ili upate kuthibitisha matakwa ambayo kwamba uko nayo katika maisha yako bila ya kukata tamaa. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha innahu kana ghaffara.